Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Captain Nyota TV na Tizo Media? Bana, sasa hivi ni saa 1 dakika 32 na tuko hapa hapa bana Shanzu Law Court. Bana, leo ni Jumatatu tarehe ni 20 mwezi Aprili, ni siku ambayo tunatarajia msanii Matonya aweze kutoka bana hapa Shimo la Tewa Maximum Prison baada ya kuzuiliwa kutokana na kesi yake ambayo inamkabili ya tuhuma za ubakaji. Sisi tuko hapa kuletea kila update ambayo inaendelea. Nikufahamishe tu kwamba bana, stories zilitokea juzi tukizungumza na Boss Baddest akituambia kwamba sasa hivi ni kwamba Matonya amepata mdhamini ambaye atakuwa kwa anamtolea bana gari lake. Hiyo ndo dhamana ambayo sasa hivi bana gari ishapeanwa ili aweze kutoka. Kwa hivyo ni hizo shughuli tu za kumalizia malizia, alafu jamaa aweze kutoka. Nikufahamishe tu kwamba issue ya cash bail ingelikuwa ndo hiyo ambayo jamaa ameweza kuambiwa atoe cash bail, ni kwamba bana Matonya ni msanii mkubwa, alafu ana watu wengi madingi na nini, wangekuwa tayari washashughulikia pesa ishapeanwa, bana akatoka. Lakini kutokana kwamba bana ni foreign, bana Boss Baddest tufahamisha kwamba ashazungumza na Boss Rama ambaye ashapeana gari ya kwake kama udhamini ili aweze kutoka, kutokana na kwamba kesi iweze kuendelea akiwa mshikaji yupo nje. That's why issue, yani hii kesi imekuwa ina delay delay, msanii amezuiliwa kwa siku nyingi sana hapa ndani kutokana kwa bana ni foreigner, that's why bana walitaka surety. Ndio hiyo sasa, kuna cash bail alafu kuna surety. Cash bail ni hiyo pesa tu kwamba inatolewa alafu jamaa anakuwa anatoka haraka sana, lakini kwa sababu ni foreigner, but that's why mshikaji ameweza kushughulikiwa na surety. Dhamana yake ilikuwa ni 500,000. Kwa hivyo surety yake inamaanisha kwamba kutafutwe kitu ama mali ambayo inaendana sawasawa na hizo pesa zinatoshana. Surety ya gari ambalo ndo lishapeanwa ni hapo 500,000 ama na zaidi, inaendana na hiyo cash bail ambayo alitakiwa kutolewa, either gari ama title deed, vitu kama hivyo, na tukapata udhamini wa gari. That's why tayari tuko hapa kufuatilia inaishajeshaje jamaa aweze kutoka. Stories nyingi sana kwa mtandaoni, mashabiki wakizungumza kwamba bana, msanii mkubwa ambaye ana watu wengi, ana familia kubwa, inakuwaje amezuiliwa siku nyingi sana? Ndio hiyo issue ya kwamba ni foreigner. Kwa hivyo kulikuwa kuna huo mjadala wa kwamba mshikaji bana atafutiwe gari itolewe ndo bana aweze kutoka. That's why Boss Baddest amekuwa mstari wa mbele kutafuta na tayari akazungumza na Boss Rama na wakalifanikisha hilo, gari ishapeanwa na sasa hivi ndo bana masaa ya mwisho mwisho mshikaji aweze kutoka. Lakini pia nikufahamishe baada ya kutoka kwake hapo atatoka ni kwamba mshikaji atakuwa hapa Kenya, atabakia hapa Kenya mpaka kesi ikiisha kabisa. Kwa hivyo baada ya kutoka hapa mshikaji atakuwa Mkenya fulani hivi. Nikufahamishe tu kwamba tumekuwa hapa Boss Baddest pia tumekuwa naye hapa na yupo ndani kushughulikia hili swala. Lakini pia nikufahamishe pia Kubwa Studios CEO pia tumemwona hapa ndani pia naye akiwa amekuja kulishughulikia hili swala. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu ambao tayari wako hapa ndani kuona kwamba bana kesi ya Matonya inakaaje, sakata lake linaishaje ishaje. Kwa hivyo sisi tuko hapa kukuletea kila update. Tuko hapa nje ya Shanzu Law Court ambayo pia imeshikana na bana Shimo la Tewa Maximum Prison. Kwa hivyo kama ni swala kwamba bana imeisha mshikaji atoke, ni kuvuka tu hapo, halafu tutapiga naye story kama tutaweza kuruhusiwa hapa, tuweze kumsikia naye anazungumza kwa mara ya kwanza tokea azuiliwe siku ya kwanza hivyo, anajisikiaje, vitu kama hivyo, kwa watu pia ambao wamempambania vitu kama hivyo, lakini pia bana mstakabali unakaaje kaaje. Kwa hivyo niko na mwanangu TIZO Tizo Media behind the cameras, jamaa anahakikisha kwamba bana unapata picha safi kabisa. Nikukumbushe mimi naitwa Captain Nyota, pia mitandao mingine binafsi ya kijamii bana ni Captain Nyota TV. Nguvu zaidi kutoka kwa Baddest ya washikaji ambao wanafanya brand promotion, music promotion. Kama unahitaji kufanya bana kufanikisha jambo lako, wewe ni creator na nini na unahitaji mwelekeo na hujui wapi kwa kuanzia, piga namba za simu ziko kwenye screen yako kwako sasa hivi uweze kupata mwelekeo mzuri kabisa kutoka kwa timu ya Baddest. Au sio bana? Haina vanga mwanangu. Kwa hivyo kama kula, weka bundle la kutosha sasa hivi. Sisi tuko hapa. Akitoka tu Matonya utakuwa unampata kumcheki kupitia Tizo Media, kupitia Captain Nyota TV, au sio bana? Oe.
Captain Nyota TV number 1 Mombasa.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Captain Nyota TV na Tizo Media? Bana, sasa hivi ni saa 1 dakika 32 na tuko hapa hapa bana Shanzu Law Court.
Bana, leo ni Jumatatu tarehe ni 20 mwezi Aprili, ni siku ambayo tunatarajia msanii Matonya aweze kutoka bana hapa Shimo la Tewa Maximum Prison baada ya kuzuiliwa kutokana na kesi yake ambayo inamkabili ya tuhuma za ubakaji. Sisi tuko hapa kuletea kila update ambayo inaendelea. Nikufahamishe tu kwamba bana, stories zilitokea juzi tukizungumza na Boss Baddest akituambia kwamba sasa hivi ni kwamba Matonya amepata mdhamini ambaye atakuwa kwa anamtolea bana gari lake. Hiyo ndo dhamana ambayo sasa hivi bana gari ishapeanwa ili aweze kutoka. Kwa hivyo nizo shughuli tu za kumalizia malizia, alafu jamaa aweze kutoka. Nikufahamishe tu kwamba issue ya cash bail ingelikuwa ndo hiyo ambayo jamaa ameweza kuambiwa atoe cash bail, ni kwamba bana Matonya ni msanii mkubwa, alafu ana watu wengi madingi na nini, wangekuwa tayari washashughulikia, pesa ishapeanwa, bana akatoka. Lakini kutokana kwamba bana ni foreign, bana Boss Baddest alitufahamisha kwamba ashazungumza na Boss Rama ambaye ashapeana gari ya kwake kama udhamini ili aweze kutoka, kutokana na kwamba kesi iweze kuendelea akiwa mshikaji yupo nje. That's why issue, yani hii kesi imekuwa ina delay delay, msanii amezuiliwa kwa siku nyingi sana hapa ndani kutokana kwa bana ni foreigner. That's why bana walitaka surety. Ndio hiyo sasa, kuna cash bail alafu kuna surety. Cash bail ni hiyo pesa tu kwamba inatolewa alafu jamaa anakuwa anatoka haraka sana, lakini kwa sababu ni foreigner, but that's why mshikaji ameweza kushughulikiwa na surety. Dhamana yake ilikuwa ni 500,000. Kwa hivyo surety yake inamaanisha kwamba kutafutwe kitu ama mali ambayo inaendana sawasawa na hizo pesa zinatoshana. Surety ya gari ambalo ndo lishapeanwa ni hapo 500,000 ama na zaidi, inaendana na hiyo cash bail ambayo alitakiwa kutolewa, either gari ama title deed, vitu kama hivyo, na tukapata udhamini wa gari. That's why tayari tuko hapa kufuatilia inaishajeshaje jamaa aweze kutoka. Stories nyingi sana kwa mtandaoni, mashabiki wakizungumza kwamba bana msanii mkubwa ambaye ana watu wengi, ana familia kubwa, inakuwaje amezuiliwa siku nyingi sana? Ndio hiyo issue ya kwamba ni foreigner. Kwa hivyo kulikuwa kuna huo mjadala wa kwamba mshikaji bana atafutiwe gari itolewe ndo bana aweze kutoka. That's why Boss Baddest amekuwa mstari wa mbele kutafuta, na tayari akazungumza na Boss Rama na wakalifanikisha hilo gari ishapeanwa, na sasa hivi ndo bana masaa ya mwisho mwisho mshikaji aweze kutoka. Lakini pia nikufahamishe baada ya kutoka kwake hapo atatoka ni kwamba mshikaji atakuwa hapa Kenya, atabakia hapa Kenya mpaka kesi ikiisha kabisa. Kwa hivyo baada ya kutoka hapa mshikaji atakuwa Mkenya fulani hivi. Nikufahamishe tu kwamba tumekuwa hapa Boss Baddest pia tumekuwa naye hapa na yupo ndani kushughulikia hili swala. Lakini pia nikufahamishe pia Kubwa Studios CEO pia tumemwona hapa ndani pia naye akiwa amekuja kulishughulikia hili swala. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu ambao tayari wako hapa ndani kuona kwamba bana kesi ya Matonya inakaaje, sakata lake linaishaje ishaje. Kwa hivyo sisi tuko hapa kukuletea kila update. Tuko hapa nje ya Shanzu Law Court ambayo pia imeshikana na bana Shimo la Tewa Maximum Prison. Kwa hivyo kama ni swala kwamba bana imeisha mshikaji atoke, ni kuvuka tu hapo, alafu tutapiga naye story kama tutaweza kuruhusiwa hapa, tuweze kumsikia naye anazungumza kwa mara ya kwanza tokea azuiliwe siku ya kwanza hivyo, anajisikiaje, vitu kama hivyo, kwa watu pia ambao wamempambania vitu kama hivyo, lakini pia bana mstakabali unakaaje kaaje. Kwa hivyo niko na mwanangu TIZO Tizo Media behind the cameras, jamaa anahakikisha kwamba bado unapata picha safi kabisa. Nikukumbushe mimi naitwa Captain Nyota, pia mitandao mingine binafsi ya kijamii bana ni Captain Nyota TV. Nguvu zaidi kutoka kwa Baddest ya washikaji ambao wanafanya brand promotion, music promotion. Kama unahitaji kufanya bana kufanikisha jambo lako, wewe ni creator na nini na unahitaji mwelekeo na hujui wapi kwa kuanzia, piga namba za simu ziko kwenye screen yako kwako sasa hivi uweze kupata mwelekeo mzuri kabisa kutoka kwa timu ya Baddest. Au sio bana? Haina vanga mwanangu. Kwa hivyo kama kula, weka bundle la kutosha sasa hivi. Sisi tuko hapa. Akitoka tu Matonya utakuwa unampata kumcheki kupitia Tizo Media, kupitia Captain Nyota TV, au sio bana? Oe.
Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.